Jiwe hili la msingi la ukarabati wa awamu ya pili ya uwanja wa Gombani na viwanja vingine.
Wakati sasa umefika na Zanzibar tuoteshe vipaji kutoka kwenye maeneo yetu mbalimbali ili wakacheze ligi za nje ya nchi hii. Kwa hivyo ndugu zangu, huku tunapokwenda kuna mashindano mawili makubwa yanakuja. Moja ni CHAN ambayo itachezwa mwezi wa pili na utakuwa pale katika uwanja wa Amani. Lakini kuna AFCON ambao AFCON hiyo ni mwaka 2027, inahitaji uwanja mkubwa zaidi, uwanja wa kisasa zaidi. Ndio hiyo tunasema kwamba serikali itahakikisha kwamba tuna uwanja mpya wa kuweza kucheza mashindano ya kimataifa ya Afrika yanayoitwa AFCON mwaka 2027. Nichukue fursa hii kuwaomba wote wanaohusika hapa sasa hivi wahakikishe wanawapa nafasi ya kukamilisha majukumu tuliyowakabidhi. Wapewe nafasi ya kuhakikisha kwamba jukwaa hili kuu, wakati tunakuja kuhitimisha au kuadhimisha mapinduzi yetu matukufu tarehe 12 liwe limekamilika. Wapeni nafasi wafanye kazi hiyo. Vile tunafanya ukarabati mkubwa wa kiwanja cha Mau ambapo sasa hivi ndio inachezewa ligi ya Zanzibar, hali yake si nzuri hata kidogo. Nikasema hapana, tuache yote, lakini Mau nayo ikarabatiwe iwe katika viwango vya sasa. Lakini unapokuwa umekarabati viwanja vikubwa, huwezi kuchimbua vipaji vya watoto ambao wako huko wilayani na mikoani. Nikasema kila wilaya tuwe tuna kiwanja kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana wetu wadogo. Kila mkoa tuwe tuna academy. Academy kwa maana ya kwamba kuwe kuna sehemu watoto watafunzwa michezo na mambo mengine ili waweze kuibuliwa vipaji vyao. Wale wa Afrika mnaowaona kwenye ligi ya Uingereza, ligi ya Italy, ligi ya Spain, wale wametoka kwenye academies za katika nchi zao.
Ujenzi wetu huu umegawika, kuna type 1, type 2 na type 3. Kwenye eneo letu hili la Gombani, hii ni type 3 ambayo inajumuisha kiwanja cha kuchezea mpira wa miguu, multipurpose ground ambapo kutakuwa na netball, tennis, basketball na volleyball, ambapo mpaka sasa Mheshimiwa, kiwanja hichi tumeshamaliza structure yake.
Kazi zinaweza zikawa kirahisi rahisi tu, sio kweli. Ni ushirikiano wa dhati ambao nimeupata kwa viongozi wangu hawa wawili, na mimi nakuahidi mheshimiwa, tukiendelea kuwepo hapa tutajitahidi kushikamana ili sherehe hizi ziwe nzuri na za kuvutia.
İnanıyoruz ki Afrika'da kendi halkı için en fazla proje yapan liderlerden birisidir ve kendisi bu başarı çalışmalarından dolayı çok popüler bir insandır.
Na tunaamini kuwa Mheshimiwa Rais ni kiongozi ambaye anapenda kufanya maendeleo miongoni mwa marais wengine wa Afrika, na kutokana na maendeleo yanayoleta ametokea kuwa kiongozi mashuhuri duniani kote.
Ukarabati wa uwanja wa Gombani Phase 2 umeanza katika mwaka wa fedha 2024 2025 mwezi Oktoba 24 na utamalizika mwezi Machi mwaka 2025. Kampuni ya Reform Sports kutoka nchini Uturuki ndio waliopewa kazi ya kukandarasi mradi huu kwa gharama za dola za Kimarekani milioni 4,250,000 na kusimamiwa na mshauri elekezi ambaye ni wakala wa majengo Zanzibar ZBA.